Nashukuru sana kwa wote ambao mko mnafuatilia Baraka1 TV kwa YouTube, pia kwa Facebook na pia hapa TikTok. Kikubwa ni kulike, kusubscribe pamoja na kushare. I mean pia kufollow page zetu zote ili uwe unapata habari zetu za moto kila wakati.
Na asante sana. Tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yako wa damu hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJ. Pia nilikuwa nakurushia haya matangazo kutoka DRC. Vital Kamerhe ametajwa kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua tarehe, siku na mwezi ambako kudeta ingefanyika na kuweza kumuondoa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndio habari ambazo tumezipata hizo. So hizi zilikuwa zinakuja sana, zinaingia, tuongee ama tuache, tuseme ama tuache, tuseme ama tuache, lakini ametajwa Vital Kamerhe. Mambo yanaanza kubadilika. Na pia Butembo wanaandaa maandamano tarehe 26 na tarehe 27 za huu mwezi kutaka UPDF iondoke irudi nyumbani kwao. So karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kokote duniani. Ndugu yenu iko na prepare mariage bwana. Ndugu yenu hapa, mimi hapa. Niko naandaa ndoa nafikiri kwa wale watu wangu wote ambao mko sisi Baraka1 TV. Jamani, mnajua ndoa jinsi inavyokuwaga. So nini invitation ziko tayari bwana. Ziko tayari sababu tuje tushiriki wote kwa pamoja. Itakuwa ni mwezi huu hapa, mwezi wa kesho kesho hapa. Kwa hiyo support yenu nahitaji sana katika hali na mali, tushirikiane ili kuweza kuwezesha hili swala ili liende mbele. So tembelea Baraka1 TV channel 2 pia ukutane na mambo mengi ambayo yako yanaendelea, na pia usikose pia ku subscribe na kulike Baraka1 TV, na pia kushiriki katika operation yetu Saidia Mzalendo ambayo mpaka sasa hivi iko inaendelea. Ndugu zangu, mambo ya nchi yetu hii iko inaenda inabadilika. Ni kweli hauwezi kuzuia mkongomani asiongee siasa. Hauwezi kuambia mkongomani kwamba haujui nini kikio kinaendelea Mkongo, basi kama hujui kaa kimya. Kwa sababu watu hatuko tunalala, tunatega sikio huku na huku. Tuko na watu kila mkoa ambao wako wanafanya kazi usiku na mchana, hawalali, wako wanawindwa kwa ajili tu ya kupata taarifa ambazo wewe tutakuwa tunakuletea na zikusaidie uelewe nchi yako iko naenda vipi. So sisi kama Baraka1 TV tuna appreciate sana consideration yenu ambayo mko mnafanya dhidi yetu. Tuna really appreciate jinsi mko mnatusikiliza kwa kiwango kikubwa. Hilo tunatoa pongezi zetu kwenu. Tunawapongeza kwa hilo. Sasa katika taarifa ambazo ni ngumu kuzizungumza zimoja, tunaweza kuzipata, lakini tunakaa nazo kwa sababu hapana, hizi taarifa zinaweza zikaleta taharuki ama inabidi kwanza tuzichunguze kwa kina. Lakini ukija kuzirudia rudia kwamba unakuta inajirudia tena, inajirudia tena. Unamuuliza huyu bwana kule nini wamesamba nini? Amesamba fulani na yumo. Aha. Une amesamba fulani na yumo. Mtakumbuka wakati walikamataga nani kolabo mmoja wa M23 Tanzania. Yes. Wakamleta Kinshasa, wakaanza kumoji. Alishataja jina la Hippolyte Kanambe Joseph Kabila kwamba naye anahusika ndani ya M23. Watu walikuwa hawaamini hivyo.
Akataja kina Olenga Nkoi, akataja na wengine, akataja mpaka Senko, wazee wa makoti na wazee wa makanzu, Senko na ICC. Watu wakakaa kimya. Mzee wa nchi mwenyewe Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo alikuwa anazungumza à maintes reprises kwamba AFC sio mwingine ni Hippolyte Kanambe. Watu basipotere bagangi kaka watu bazoganga o ayebi eloko moko te, soki aéchoué aéchoué kaka o koloba loba mingi, azoloba boye azoloba boye. Ah ah. Biloko nyonso président bandaki koloba azalaki na raison, parce que le plus mieux informé wa république ni président. Ye nde azalaka le premier ya koyeba nini ezoleka na mboka, parce que baservice nyonso kaka eza na mutu na ye. Bato bandaki koloba o président aosala boye, azoloba vérité te. Non non, mais président abandaki koloba Hippolyte Kanambe ye nde mokolo wa M23. Lelo ba vérité mosusu ebimi après kozwa Tshiwewe, kozwa Général Ntumba, kaka allure ya procès na bango eye mosusu na version mosusu. Tshiwewe alobi boye wakati banamkamata Tshiwewe, akasema: "Moi je vais coopérer, nga nakoloba, je suis un homme de Dieu, je suis un pasteur, et alors moyen nakosa bino eya te, il faut naloba kaka vérité. Alors lobela biso vérité, kaba masolo." Tshiwewe abandi koloba selon ba information naza nango, il aurait dit, Tshiwewe il aurait parlé, aseme hii mambo yote yenye mko mnasema hapa, okay, sawa, naelewa, lakini haiko mie peke. Président wa Assemblée nationale alikuwa anajua tarehe, siku na mwezi ya kumpiga kudeta rais na kumuondoa. Kumuondoa maanisha kwamba kumtoa uhai. Sasa akutaja jina aseme ni Vital Kamerhe. Ah, alisema président wa Assemblée nationale. Sasa kesho inabakia kwako. Quel est le nom ya président wa Assemblée nationale ya RDC? Swali uko nalo. Swali uko nalo. Unaona? Ndio inasemekana hivyo. Inasemekana hivyo. Inasemekana. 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 Naongea mara ngapi? Mara tatu. President wa Assemblée nationale alikuwa anajua mpango wote. Sasa hapa resama kuko kaugumu kati ya president wa Assemblée na president wa République. President wa Assemblée nationale haiko namuona president wa République. Apokelewe, ashatuma maombi ya kuonana na rais kama ni mara tatu mara nne, rais anamubude. Mpaka watu wake wanaweza sema notre président est iko mu insécurité. Haiko sécurisé. Comment un collabo wa haut niveau sa huyu iko nataka kumuona ndugu yake rais, rais anamkatalia ampe audience ya kumuona. Il paraît que kuna kitu kiko préparé. Sasa kama kuna kitu kiko préparé, amjue na mwe kuna kitu kimko na préparé dhidi ya rais. Kwa hiyo ndio jinsi hali inasemekana iko hivyo. Nafikiri hapo tunaelewana. Na hivi president wa Assemblée nationale kama asharudia Kinshasa, ina maana hatatoka tena Kinshasa. Na kama bado hajarudia, juu sijapata habari zake kamili kama amerudia ama hajarudia. Lakini kama asharudia, basi hatatoka Kinshasa na pasiporo yake itanyang'anywa. Na kama hajarudia Kinshasa, basi hatarudia. Mobembo voyage, yani voyage yake anaenda anarudia, hatarudia tena.
Kwa sababu hizi habari zishamfikia na yeye kule kwenye bwana Tshiwewe huku alidévoiler secret. Parmi watu wenye walitajwa na Tshiwewe, na wewe pia huko ndani. Na bakisha kutaja tu jina, ilikuwa sema bana kuzingizia ni vya bongo ama ni vya kweli, déjà unaingia mu point d'interrogation. Pale tayari ma services za sécurité zinasema pana, huyu mtu mchunguzeni. Hauna imani tena. Unaona? Hapo tena unakuwa hauna imani. Kwa hiyo akirudia, okay, tungoje tuone. Asiporudia ina maana kwamba ndo mjue kwamba president wetu wa Assemblée yetu nationale alikuwa parmi biko na collabo na M23. Kwa hiyo ndugu zangu, nakazia kwa kusema kwamba kwa wakati huu tuko na wakati mzuri sana. Hii vita ilikuja kwa wakati mzuri iweze kutupa picha nyingine. Imetufungua macho, tumeona wazuri wetu ni wanani, tumeona wabaya wetu ni wanani, tunaona vigeugeu ambao wako ni wanani. Objectif ya un parti politique ni nini? Kukamata pouvoir na kuigarder le pouvoir aussi longtemps que possible. Kukamata pouvoir, kuiconcevoir le pouvoir na kuikamata, kuigarder le pouvoir as long as they can. Ndo maana ya chama tawala, chama cha kisiasa. Sasa UNC iko na pouvoir, basha kamata pouvoir, biko nayo, kuliko muichunge sasa, muko mnatia hivi ewa kuingiza kuba infiltrer ba M23, ba RDF, ba RPF, bakuye baingilie pouvoir. Nani AFDC et alliés. Na hizo zote ni machama za Sud Kivu. Huyu gouverneur mwenye iko nommé hapa récemment na ba M23 Sud Kivu ni wa AFDC. Mwenye alitoka pia alikuwa ni wa AFDC. Bote babatu Lukwebo. Huko unaona manyere yenye ziko zinafanyika hapa. Mwenye mko ku pouvoir, mko na pouvoir yenu. Koma mtaitia polele kuachia adui nafasi. Hii kuna maana kwamba tuko na viongozi ambao ni wapumbavu. Niongee kauli. Viongozi wetu wa parti politiki zetu za Mkongo, surtout ba huku kwetu, ni wapumbavu sana. Sana. Ndio mimi sipendaki kuwa parti politique. Juu siwezi kuwa esclave wa autorité morale. Huko wa moyo hapo Uvira nani tu, oh, nani chama cha Muzito. Sasa Muzito akisimama anapingana na Felix, batu yake nabo nasimama wanapingana na Felix. Ndio. Juu Muzito yeye anapingana na Felix muma affaires zao. Uvira nako anasimama, haya Felix ni wa ovyo, ni wa ovyo. Leo Muzito anapewa mnofu mkinyo, Uvira nabo banashanje nabo pia banaenda ngambo ya Muzito tena banakuwa gouvernement ya Union Nationale, tungane pamoja, tujenge nchi. Hauna position. Huko sa mbuzi moja hivi yenye banapakala mafuta kukinywa na chumvi, ndio iko naenda inalambula lambula na gisi iko naenda kwenye banaenda kuichinja. Ile haiko siasa. Tuna siasa kama za Wakenya, kama za Wamarekani, za wazungu. Rais wako wa parti politique akifanya hivyo unasema no no. Benye rais alifanya mimi bile siko d'accord naye. Lakini huku kwetu ba esclave, ba politicien ya Kongo ni ba esclave ya ba autorité morale yao. Mu UNC yote, UNC mzima ya Kamerhe, hakuna mwenye anasimamaga hivi amnyoshe kidole kamera aseme a a hiki unafanya ni makosa, hawezi fanya hiki. Hakuna. Ndio maparti zote za Mkongo zinaoza. Zinaoza, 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 abajielewe na ma licence, ma doctorat zenye biko nazo, mebichwa byabo binaoza kabisa pote pote. Naishia pale. Tuchukue swala la Butembo. Butembo biko naandaa maandamano tarehe 26 na 27. Départ ya UPDF. UPDF ni jeshi la Rwanda, la Uganda linashirikiana na FARDC, na watu wanasema ili jeshi halifanyi kazi yake inavyostahili. Watu wako wanazidi kuuliwa, Hapa resama watu zaidi ya 56 waliuliwa na ADF na wao wamekuja kuwaondoa ADF. Hii miaka yote hawajamaliza ADF. Wewe kama kesho itakuwa ni bombe nyingine yenye italipuka tena usikie oh, na sisi tunakuya juu ya kusekirize na ni batu yetu. Gisi M23 leo na Barwande biko nafanya. Barwande balifiaga mu operation Amani leo. Amani leo de. Oh, force conjointe nini kwa kutafuta banderamwe nini na nini miaka 5 5 8 9 abakuwa bapatanga. Baadaye bakasema oh, tushapunguza nguvu zao, kwa hiyo sio menace tena. Tena leo tena banarudia. Donc ni objectif ya pillage. Na UPDF nayo ni hivi. Biko mu commerce kwanza kujenga mabarabara ya Makasindi, mabarabara za Bunia, za Butembo, za wapi? Unaona? Soda kuna kia pigana afu ujenge barabara. Katiba yetu inasema soda tangia mkazi za umma kama hakuna vita. Haya, wewe uko unapigana. Afu ingie mcommerce. Baondoke kwa hapo. Kwa hiyo raia yote ya Butembo, na mimi nakwambia B1 TV, raia yote ya Butembo tusimame, tuingie barabara, tuombe depart ya UPDF. Batoke bende kwa kwanza biko na chef d'état major Bumbafu Empoli. Muhoozi ni empoli, iko natukana watu, iko natukana ba autorité ya Kongo, iko nazalisha Kongo. Hatuwezi kaa na jeshi yenye iko na empoli kukichwa. Ifo batoke baende kwao. Tushie pale.